Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Mimi ningependa kushuhudia Jumapili iliyopita.
Ndio.
Mtumishi alikuwa anatuombea, alituombea ya vitu vya thamani.
Mm.
Wakati huo mtumishi anaombea, mimi nilikuwa na shuti pale.
Yes.
Nilikuwa mfukoni na buku jelo tu.
Ulikuwa na
Buku jelo.
buku jelo 1500 eh?
Ndio mtumishi.
Mm.
Wakatangaza sadaka hapa, nikaja nikatoa fungu la 10, nikabaki mweupe.
Ulijimaliza.
Nikajimaliza mtumishi.
Eh?
Lakini baadaye nikaa najiuliza nitaishi.
Eh?
Ibada ya jioni ikafika nikarudi.
Mm.
Ndio nilikuwa sina chochote kufanya biashara.
Ukarudi mweupe nyumbani.
Ndio.
Eh?
Lakini ibada ya jioni inapoenda kuisha, sikuelewa, nikapiga simu, nilikuta missed call kama mbili.
Mm. Eh?
Nilikuwa sina dakika, nikamtumia message, alikuwa na rafiki yangu amenitafuta.
Eh?
Akaniambia kuna watu wananitafuta sana sana sana.
Wanakutafuta? Wanakutafuta? Eh?
Akaniunganisha nao, wakanipigia simu.
Eh.
Waliponipigia simu wakaniambia tunaweza kupata juisi ya mango, juisi ya mango.
Ndiyo. Eh.
Sikujua ni watu gani.
Mm.
Baadaye wakaniambia wanataka juisi lita 10 kama inaweza kupatikana haraka haraka.
Lita 10.
Lita 10 ndio.
Eh.
Nyumbani nilikuwa na lita 5 tu.
Eh.
Ndio. Kwa wakaniambia niharakishe sana.
Ndiyo.
Nilipokuwa ninaharakisha, baadaye nikampigia rafiki yangu pale Masomoro, akanipeleka na mvua ilikuwa inanyesha.
Ndiyo. Eh.
Lakini nilichoshangaa wale watu walionitafuta walikuwa ni Wachina.
Mm. Ni Wachina.
Ndio.
Wachina.
Ndio, walikuwa Wachina wana kiwanda cha juisi, lakini juisi waliagiza kwangu lita 10.
Ah, eh.
Ndio, nimefika pale. Yaani sikuelewa kwa nini wao wanatengeneza juisi lakini wakaja kuagiza juisi kwangu.
Mm. Mm.
Kwa namshukuru Mungu sana, nilikuwa sina hata 100 lakini
Mm.
walinipatia shilingi 50,000 mtumishi.
Pigie Yesu makofi.